Wajasiriamali, ujasiriamali ni njia ya mafanikio. Tumewafikia. Habari, naitwa Mariam Tabu kutoka Director Mtamani TV. Niko Bonyokwa, mtaa wa Bonyokwa, eneo maarufu kwa Mama Mwarabu. Jamani, mbele zangu hapa niko na wakina mama wajasiriamali. Wakina mama ukiwawezesha, umewezesha taifa zima, umewezesha familia. Wakina mama nao hawako nyuma, wamejikusanya, wameamua kufanya shughuli zao za ujasiriamali na wadau mbalimbali wanajitokeza kuweza kuwawezesha katika masuala yao ya kimaendeleo. Kina mama, hongereni sana.
Asante.
Kwanza kwa kuweza kukubali kukaa pamoja, kuungana. Manake Mungu anasema tazama ilivyo vema ndugu wakikaa pamoja, kwa maana wanaweza wakajadili mambo yao, wanaweza wakapanga mambo yao, wanaweza kutekeleza mambo yao. Jamani, tumewavamia hapa tunataka kujua nyie ni kina nani, shughuli zenu ni zipi, na kwa nini leo mko hapa. Karibu.
Asante. Kwa jina naitwa Amina Jeta Ngoma, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa Bonyokwa, ni mwenyekiti mama ambaye ninawezesha wanawake wenzangu. Leo tumefika hapa kwa ajili ya kukutanika pamoja kwa sababu ya mkopo wa CRDB, pia na kikundi chetu cha grupu Mama Mwarabu. Lakini pia tuna biashara ndogo ndogo, tuna nguo, magaoni hapo yapo, kuna hereni, kuna mikufu kama hii hapa mnaiona, tunauza. Basi kikundi chetu kinaendelea vizuri. Asante.
Ni utambulisho mzuri kwamba ameweza kujieleza yeye ni nani, nafasi zake ni zipi, na ameweza kuelezea shughuli mbalimbali zinazofanyika na wadau mbalimbali ambao wameguswa na kuweza kuwawezesha wakina mama wa Bonyokwa. Jamani, mwingine yupi anaweza akaweza kuelezea kwa kina furaha yake, uwepo wake hapa na harakati zake, anaona kwamba safari hii ya mafanikio inakwenda wapi? Karibu.
Asante, mimi naitwa Aisha David Mwaisanira, ni mjumbe wa serikali ya mtaa. Tunamshukuru mwenyekiti kwa kutuwezesha kuwaletea watu wa CRDB benki kwa ajili ya kuwawezesha wakina mama ili waweze kuchukua mikopo kujiendeleza kufanya biashara ndogo ndogo. Kwa siku ya leo tumekutana kwa ajili ya kujadili tufanye nini ili tuendelee mbele. Hapa mezani kwetu tuna magauni, tuna hereni, tuna magauni ni haya hapa, tuna hereni ni hizi hapa, tuna mikufu, tuna cheni ambazo tunaziuza kwa cheni ni shilingi 10,000 na pete ni shilingi 5,000 na cheni shilingi 5,000. Kwa hiyo ndo tuko hapa kwa ajili ya wakina mama tujikwamue, tufanyeje ili tuondokane na umaskini. Ila tunaomba wakina mama wengine ambao wanatusikia hiki kikundi cha Mama Mwarabu Group, tunaomba wakina mama waje kujiunga ili tuweze kuendelea zaidi na wao wachukue mikopo ili kujikwamua kuondoka katika umaskini. Nashukuru sana.
Asante. Kama mlivyopata kusikia, wakina mama wameamua kupambana na umasikini, wameamua kuanza safari yao ya mafanikio. Jamani, ni wajasiriamali, wana vitu vingi. Ni utaratibu mzuri wameanza nao na wamekusanyika wenyewe, wamejitambua na wameanza kutafuta wadau ikiwemo benki ya CRDB na imeweza kuwawezesha kupata mikopo. Kwa hiyo ni wito kwa kina mama wengine wa mtaa wa Bonyokwa, kata ya Bonyokwa, karibuni. Nasema karibuni mjumuike nanyi. Kujikomboa ni kuamua. Kujikomboa ni kukubali una changamoto na namna ya kuzitafutia majawabu yake. Sasa tupate kuzungumza na mjumbe mwingine.
Kwa majina naitwa Piri Musa Nganguli, ni mweka hazina wa kikundi cha Mama Mwarabu Group Bonyokwa. Pia nashukuru sana CRDB kwa kutuwezesha na kutukwamua kina mama mpaka hapa tulikofikia. Tunasema asante Mungu, pia asante CRDB. Tunawapa changamoto kina mama walioko majumbani, waamke wasilale.
Kwa sababu sasa hivi unaambiwa mwanamke hakuna kulala, timiza ndoto yako. Ndicho kilichokuwepo kwa sasa hivi. Kwa hiyo tunawaomba kina mama wa Bonyokwa wasogee katika kikundi chetu, wakope CRDB, wajiwezeshe na warejeshe mkopo wetu kwa wakati. Asante.
Jamani, tumepata neno jipya, mwanamke amka, timiza.
Hakuna kulala, timiza ndoto yako.
Mwanamke amka, hakuna kulala, timiza ndoto yako.
Timiza ndoto yako.
Jamani, hii ni kauli mbiu nzito inayoleta hamasa kwa kina mama kuhakikisha sasa hivi wasiwe magolikipa, wasiwe watu wa kusubiri, bali watu wa kuchangia maendeleo ya familia, maendeleo ya jamii na maendeleo ya taifa katika harakati mbalimbali.
Kwa jina naitwa Rehema Ali kutoka Bonyokwa, nikiwa kama katibu katika kikundi hiki cha Mama Mwarabu. Katika kikundi chetu tuko na mama wachache sana, tulikuwa tunaomba wanawake wa Bonyokwa waamke, waongezeke, wasogee hapa katika kikundi chetu. Kuna vitu mbalimbali mbalimbali ambavyo tunataka vifanyike, lakini tunashindwa kutokana na nini? Tuko wachache. Kwa hiyo tunaomba wakina mama wa Bonyokwa waliokuwa karibu na sehemu hii na mbali kidogo, atakayepata taarifa hii, atakayetuona, basi tunaomba avutiwe, asogee hapa karibu, manake sasa hivi hakuna kulala. Mwanamke unapokaa nyumbani unalea tu watoto, baba siku akikosa inamaanisha na wewe umekosa. Kwa hiyo njaa itaendelea katika majumba yetu. Tunaomba mje hapa ili tuendeleze na biashara zetu. Kuna CRDB inatuwezesha mikopo yao midogo, riba ndogo. Kwa hiyo tunaomba wasogee, wasiogope, wasisikie majungu ya nyumbani wakasema pale hela nyingi, pale kuna mariba, pale watu wanafilisiana. Hapa hakuna kufilisiana. Hapa kukopa na kulipa na rejesho ni dogo. Asante.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ilipata kutokea kwamba kina mama wana changamoto ya soko ya bidhaa zao, na uwepo wako hapa najua tutapata majibu mengi kuhusu mnada wa kila wiki ndani ya Bonyokwa. Sijui hili limefikia wapi.
Kuhusu soko la kina mama au wakina baba, tu soko kwa ujumla la kila wiki ambayo inaitwa ni gulio, na nipo kwenye mapambano ya kupambana nalo kwa ajili kuleta hapa kwetu Bonyokwa na sisi tupate wakina mama, wakina baba, wafanyabiashara ndogo ndogo, wajasiriamali, tupate maeneo kwa ajili ya kufanya wiki hadi wiki. Mara ya mwisho nimekutana na mwenyekiti wa gulio ambaye anaitwa Roger, wale wanaochukua kila wiki kwenye biashara. Nikaongea naye akaniambia kwamba wapo kwenye uchaguzi wa uongozi, watakapomaliza uchaguzi wao watakuja Bonyokwa kuonyesha maeneo kwa ajili ya zoezi la kila wiki kwa ajili ya gulio. Ni hivyo tu ndugu mtangazaji.
Jamani, tulikuwa tunazungumza ama swali hili lilimlenga mwenye mtaa wake. Jamani, mtaa una mwenyewe. Anaitwa Amina Jeta Ngoma, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa Bonyokwa.
Kwa jina naitwa Francisca Ephraim Mbena, ni mwanakikundi wa kwa Mama Mwarabu Group. Tuko hapa kwa ajili ya kuhamasisha masuala ya CRDB. Kwa hiyo tunawaombeni sana mjitokeze wakina mama, jamani, msikae nyumbani, mje hapa mchukue mahela, ndo kama hayo mnayaona hapo eh? Wanatoa tena, yani ukija tu hapa ukijaza fomu, wiki inayofuata unachukua hela bila matatizo aina yoyote, unafanya biashara zako kama hivi tunavyofanya. Tunauza cheni hapa, tunauza nguo hizo hapo mnaziona mezani. Wakina mama zetu tumeamka, tuko hapa tunafanya zetu biashara zetu. Kwa hiyo tunawakaribisha sana mliokuwa majumbani, jamani, msilale, ila mnajua kabisa mkija hapa mkikopa, lakini mnalipa. Na vikundi vyetu hakina maneno, hakina majungu aina yoyote, tunajiachia tu wakina mama wa Bonyokwa. Karibuni sana sana.
Kwa jina naitwa Elizabeth Epmack Mbaga, naishi Bonyokwa. Jamani wakina mama, mambo ya kungojea ya ugolikipa yamepitwa na muda. Kina mama sasa hivi tuamke, tujikwamue kimaisha, kwani hali ya sasa ni ngumu. Kutegemea mume tu eti afanye kazi alete mshahara haitoshi. Utakapoongeza nguvu zako katika biashara zako, ndivyo mtakavyoishi kwa maisha ya furaha na amani, kuliko ile kwenda kusubiri ya ugolikipa. Mwisho wa siku utaona kila siku maisha magumu, vyuma vimebana, sijui vyuma vimebana, wakati umekaa nyumbani. Ndugu yangu, lini utakuwa na maisha ya furaha wewe? Mwanamke umetulia nyumbani, asubuhi uamke, baba hela ya chumvi hamna, Baba, hela ya mafuta hamna, wakati una uwezo wa kufanya biashara ukakaa barazani ukachoma hata maandazi ukapata hela na ukaishi kwa amani na furaha. Kulikoni kina mama kujibweteka? Tusijibweteke sasa hivi, tuamke, tusilale. Asante.
Mimi naitwa Warda Sasson, nipo hapa kwenye kikundi. Nashukuru kwa kweli kinatuwezesha pamoja na wengine, tunawaomba huko wakaribie. Kikundi chetu ni kizuri kwa kweli, hakina longolongo, hakina matatizo, yaani wote ni wazungu, hakuna Waswahili hapa, hamna uswahili uswahili hapa, kazi. Nashukuru sana, hakuna kulala. Wanawake tuamke jamani, tuamke, hakuna kulala.
Kuna kulala, timiza ndoto yako.
Asanteni.
Wanawake muamke, hakuna kulala, timiza ndoto zako.
Hakuna kulala, timiza ndoto yako.
Ndugu zangu, bado tuko hapa, kuna radha zisizo kifani kwamba kikundi hiki kinaenda kuleta hamasa katika vikundi vingi vya mtaa wa Bonyokwa. Yuko mjumbe mwingine naye aweze kueleza machache juu ya furaha yake na namna anavyofaidika juu ya kikundi hiki.
Naitwa Subira Yusufu, nakaa Bonyokwa, ni mjasiriamali. Nimeguswa na kikundi cha kina mama hawa, ni mgeni sijajiunga, lakini pia nimeguswa kusikiliza maelezo yao, nimeguswa. Wito wangu kwa kina mama wale wote wajane, kwa sababu mimi ni mjane, kina mama wajane, tujumuike na kina mama wenzetu, tuondoe mawazo yetu na tuondoe umaskini wetu. Tujiunge, tupige hatua, tutoke moja twende kwenye mbili. Asante.
Habari ndugu zangu, naitwa Maria Tabu kutoka Director Mtamani TV. Jamani, mzungumzaji wa mwisho amegusia kitu kikubwa. Amesema yeye ni mjane. Lakini kuwa mjane sio maana yake ndio uendelee kulia, uendelee kuwa mnyonge, uendelee kuonekana kama haitoshi. Hivi kwani Mungu kumchukua mja wake amefanya kosa? Lakini sio kwamba wewe ubaki katika hali hiyo. Kipindi cha kilio kikipita, msiba ukipita, mrudi kina mama katika shughuli za yaani kwamba za mafanikio, katika shughuli za kuhakikisha kwamba harakati za maisha zinakwenda kuwa na maana mahali pengine. Kwa hiyo kina mama wajane popote mlipo, mtaa wa Bonyokwa, kata ya Bonyokwa hawabagui. Kama uko Msingwa njoo, kama upo Kisiwani karibu. Tunakwenda kuhitimisha na ndugu zangu, kwanza tuendelee kuwapongeza na tuwaombee kila laheri kwamba kile mnachokitaka, kile mnachokikusudia, namna mnavyotaka, manake shauku yenu nyinyi ni kuinuka hapa kwenda mbali zaidi. Leo mko hapa, lakini kesho tutakuja mahali tukute mna ofisi yenu, tukute mna eneo lenu kubwa la kufanyia shughuli zenu kwa upana mkubwa kabisa. Jamani, kutoka hapa kwa Mama Mwarabu, naitwa Maria Tabu kutoka Director Mtamani TV. Bye bye. Wajasiriamali popote pale ulipo, tuwasiliane kwa namba hizo, tutakufikia.